Kuanzisha mfumo wa visa bila malipo kwa raia wa Afrika, ikiwa ni nia ya kuwezesha usafirishaji ndani ya nchi hiyo, lakini kwa raia wengine wa bara la Afrika kwenda nchini hapo.
Malipo.
Uamuzi huo bwana umechukuliwa mapema kabisa mwishoni mwa wiki iliyopita wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri ambao umeongozwa na kiongozi wa kijeshi Kapteni Ibrahim Traore. Hii inatoa picha gani?
Kwanza ni kwamba Kapteni Traore ni kiongozi ambaye anavutia sana Afrika.
Ibrahim Traore.
Yes. Na ni kiongozi ambaye ukitazama ana symbolize au anawakilisha kizazi cha tatu cha viongozi wa bara Afrika. Tulikuwa tuna kizazi cha kwanza cha Mwalimu Nyerere, sawa, ambao kuliingia miaka ya 60 wakina Kwame Nkrumah, sawa. Tukaja kizazi cha pili ambacho kiliingia miaka ya 90, sasa hivi tupo kwenye kizazi cha tatu. Sasa ni kwamba Ibrahim Traore kwa cha kwanza yeye kwanza ni mwanamajumui wa Kiafrika, Pan-Africanist.
Mwanamajumui.
Yes, anaamini katika Afrika kuwa ni moja, cha kwanza.
Ndio.
Lakini anaamini kabisa kwamba hii mipaka ya nchi za Kiafrika iliwekwa na wakoloni. Sawa? Lakini ukizisoma siasa za Afrika Magharibi kuanzia Mali, Burkina Faso, Niger, Gabon, ni nchi ambazo zimekuwa zikiongozwa na viongozi wa kijeshi. Kwa maana kwamba demokrasia, viongozi wa kidemokrasia waliondolewa mamlakani kuanzia Ibrahim Traore, ukienda kule kwa mfano Niger aliondolewa Mohamed Bazoum ambaye aliingia Mohamed Tiani, tazama. Ukienda kwa mfano kule Gabon aliondoka wakina Ali Bongo, ukitazama waliondoka. Sasa hawa wanataka Afrika iweze kuwa kitu kimoja, lakini vile wamekuwa wakipambana na kuondoa makucha ya wakoloni ambayo yalikuwa yamewekwa misingi na nchi ya Ufaransa. Sawa, eh? Ndio mfano mmoja. Kwa mfano ukienda ukiangalia siasa za Sahel, kuna sarafu ukitazama ambayo ilikuwa imeanzishwa na nchi ya Ufaransa. Sawa, ambayo sarafu hii imekuwa ikitumika tangu ukoloni na baada ya ukoloni, ambayo inatajwa vile vile akiba ya fedha imekuwa zikihifadhiwa katika benki kubwa za Ufaransa. Lakini vile vile usalama ukitazama wa nchi za Sahel umekuwa ni msalama mdogo. Kwa sasa wanasema kwa nini haya majeshi ya Ufaransa yamekuwa kwa muda mrefu hapa katika nchi zetu, lakini haya makundi ya kina Janjawidi, makundi ya itikadi kali yamekuwa yakisumbua nchi zetu. Kwa kina Traore na kina Mohamed Tiani wakaamua kufanya hicho ambacho kinachoitwa mapinduzi.
Okay.
Sawa? Na kimsingi ni kwamba kwa mwaka 2023 2024 ilitajwa vile vile kwamba Sahel imedondoka kidemokrasia. Yaani demokrasia ya kimagharibi imedondoka, imekuja demokrasia nyingine. Sasa kazi kubwa ambayo anayo Ibrahim Traore ni kupambana na mifumo ya kimagharibi. Sawa, ambayo kutazama katika ukanda wa ECOWAS, ECOWAS wanajumuisha nchi 16 ambao kwa au Mali, Niger, Burkina Faso wanataka kuja kuanzisha ushirikiano wao mwingine wa kimkakati. Wanataka kushirikiana kijeshi, kiuchumi, kijamii. Wanataka kuondoa mipaka ambayo kimsingi imewekwa na wakoloni. Sasa lakini ukitazama wamekuwa na upinzani kwa hizi nchi za ECOWAS, lakini vile vile wamekuwa na upinzani kwa nchi za magharibi. Na kama unafahamu kwamba nchi ya Ufaransa imepoteza ushawishi wake mkubwa sana. Sawa, katika ukanda wa Sahel. Sasa namna gani hawa viongozi wataweza kutoboa dhidi ya mifumo kandamizi ya kimagharibi? Kwa mfano, ukimwangalia Patrice Lumumba alikuwa anapambana na mifumo ya kimagharibi.
Kanda.
Ukimwangalia Muammar Gaddafi alikuwa anapambana na mifumo ya kimagharibi. Juzi nimeona kuna fighter jet 15 zimeenda Venezuela kwa Nicolas Maduro kwa lengo kile kinachoitwa kwamba kupambana na magenge ya wahalifu. Lakini kimsingi anachotumiwa na Maduro bwana Lupokela, kwa sababu Maduro ni taifa lenye mafuta. Tangu ameondoka Hugo Chavez, sawa, mwaka 2013 Marekani wamekuwa hawafaidiki na mafuta ya Venezuela, gesi ya Venezuela, dhahabu ya Venezuela. Sasa nyuma wanasema kama ni mgongo wa kwenda kupambana na magenge ya kihalifu. Lakini kimsingi Venezuela magharibi hawafaidiki na yale mafuta.
Ya kiuhalifu.
Na yeye ukitazama amekuwa akipeleka sera zake kwa kina Urusi, Putin na kina Xi Jinping, tazama Kim Jong Un.
Mafuta, okay.
Vile vile wakina Traore wamekuwa wakiunga mkono sera za Putin.
Na ndio maana ukitazama Traore amekuwa na urafiki mkubwa sana na Putin.
Na kina Putin.
Na kwa mfano inatajwa vile vile hata serikali yake imekuwa ikilindwa na kikundi cha Wagner. Kikundi cha kimkakati ambacho kimekuwa kikiangalia sera ya mambo ya nje ya taifa la Urusi. Sasa namna gani Traore mifumo yake ni mizuri sana, mtazamo mzuri sana, lakini je, namna kubwa ya kuja kupambana na mifumo ya kimagharibi ambayo kimsingi imesimikwa kwa cha kwanza kwa akili kubwa sana, cha pili imesimikwa kwa nguvu kubwa sana, lakini cha tatu hawataki mtu yote kuja tunasema ku overthrow, yani kuiondoa hii mifumo. Namna gani ataweza kufanikiwa? Inahitaji cha kwanza mshikamano, kuungwa mkono, kwa sababu ndugu yangu Kanali Muammar Gaddafi, kiongozi ambaye alikuwa anaipigania sana Afrika, lakini muangalie alivyoondoa madarakani.
Ndio. Alikuwa peke yake lakini.
Sawa? Lakini vile vile muangalie Patrice Lumumba, alikuwa anaipigania zaidi Afrika, muangalie alivyoondoka madarakani.
Lakini sasa hivi kidogo yeye anaonekana kuwa na nguvu na ule ukanda wake, kuwemo kwa hao baadhi ya wale viongozi wa kijeshi. Taifa kama Niger, taifa kama Mali.
Sawa? Sawa. Mali ni kweli ana nguvu na of course Traore ana nguvu na anavutia.
Na kwa mfano ukiangalia katika speech yake anakuambia sawa watu wataomba huko kwenye mtandao na nini, yani maombi yatakuwa yako pale pale, lakini haoni haja ya yeye kuona kwamba Afrika kunaendelea kuwa na vizuizi vya namna hii.
Vizuizi. Of course na hiyo kimsingi Bwana Lupokela imekuwa ni hoja ya muda mrefu.
Kwa
Kwa nini sisi Afrika tulikuwa ni moja, lakini mipaka ya wakoloni na mipaka ambayo iliwekwa mwaka 84 mwaka 85 kwenye Berlin Conference imetugawa.
mimi natugawa
Sawa. Kwa hiyo tumetenganishwa na mipaka ya kiini macho, lakini sisi jamii moja. Kwa mfano fikiria bara ambalo lina watu milioni 50, nchi 55, watu bilioni 1.5.
moja
Afrika ndio bara ambalo lina vijana wengi zaidi duniani.
zaidi, ndio
Kwa ni bara ambalo tunasema ni
tunahitaji kuunganisha nguvu tu hapo kifupi.
Sasa kwa kumalizia, sasa ukitazama, hebu fikiria kwa mfano utajiri wa Afrika, afu Afrika iweze kuwa moja.
Moja.
Na yule kiongozi ambaye ukisoma historia, kiongozi ambaye mwanamajumuiya ambaye atakuwa analeta itikadi za kutaka kuiunganisha Afrika, historia inaonyesha kwamba kiongozi alishughulikiwa mara nyingi.
Mara nyingi
Gaddafi alishughulikiwa, Patrice Lumumba alishughulikiwa,
basi. Basi kwa hiyo kiufupi mchungu hapo, Traore anahitaji kuungwa mkono.
kuungwa mkono.
Basi tuishie hapo. Uligusia hii ya Marekani na nini hao kina Puerto Rico huko, kina nani Venezuela.
Venezuela ndio.
Nakumbuka ilikuwa kwenye bunge la Ulaya waliwajadili hawa jamaa. Kama unakumbuka wiki ile iliyopita ile waliwajadili, wakiwemo Venezuela, waliwajadili pia Mexico, sio
Mexico ndio. Nchi za Karibi.
nchi za Caribbean kule, wakisema kwamba bwana kule masuala ya madawa yamezidi sana. Kwa hiyo inabidi wafanye harakati, magenge ya kihalifu, inabidi waende kuyazuia.
Magenge ya kihalifu. Kuyazuia.
Leo sasa nimekuelewa ulivyochambua hapa kwamba wakati mwingine ni mbinu za kimkakati.
Mbinu za kimkakati. Yaani sababu zinazotajwa sio hizo.
Sio sababu hizo.
Yaani nyinyi mnaambiwa demokrasia, lakini sio demokrasia, issue ni utajiri wenu.
Kwa sababu wanatoka wao wanaenda kuzuia kupambana na magenge ya kihalifu.
Kuzuia. Usimuelewa? Mzee, hawa watu wana akili.
Kumbe kuna ambacho umesema kuna vitu ambavyo wanavivizia.
Wanavizia. Na wanachovizia wao ni utajiri. Nimesema mwanzo. Capitalism maana yake ni kutafuta mali, kutafuta mitaji. Sawa eh? Kutafuta mali ambayo kimsingi zitakuwa zitawasaidia wao katika kuendelea kusustain katika mifumo yao. Ndio maana ya capitalism, ubepari. Kwa sababu ni kwamba wakiona mtu ambaye aendane na mifumo yao, wakina Maduro. Na kwa mfano huyu Putin, kwa mfano sasa hivi Putin ndo anawasumbua sana. Putin kama asingekuwa na nuclear, wangeshamngoa. Umeelewa? Kim Jong Un kama asingekuwa na nuclear, wangeshamngoa. Umeelewa? Gaddafi walimngoa baba. Si mchana kweupe.
Na Xi Jinping.
Sasa Xi Jinping naye na nuclear. Wewe umeona kazi ambaye ameonyesha juzi kuna Victory Day. Yale mabomu yake. Intercontinental Ballistic.
Lakini huku Puerto Rico.
Sasa huku huyu Maduro cha kwanza alishinda uchaguzi mwaka jana. Unajua mwaka jana nchi 60 zilifanya uchaguzi. Wananchi bilioni 3 walipiga kura, ikiwemo Kwa Nicolas Venezuela, Nicolas Maduro.
Venezuela.
Sasa yeye maandamano makubwa sana na wao kule Venezuela wanamtaka mpinzani kwa sababu Maduro ni kizuizi.
Ambao na kwenyewe kulikuwa na vuguvugu kama unakumbuka.
Bro, yani Venezuela taifa la kwanza kwa hifadhi wa gesi, mafuta, rasilimali za kimkakati. Lakini vile nchi yake ni lango. Ukiweza kuishikilia Venezuela, unaiangalia Afrika unaiangalia Amerika Kaskazini, Amerika Kusini, kama vile ambavyo ilivyo Cuba. Ni nchi za kimkakati.
Cuba za kimkakati.
Sasa kuna kizuizi cha Maduro, na huyu Maduro siasa zake anaungwa mkono na kina Urusi. Ndio maana safari zake nyingi anaenda zake Kremlin, anaenda zake kule Kim Jong Un, Xi Jinping.
Kwa hiyo ndio maana jamaa wakaiangalia wakaona sasa hivi tujihamie huko.
Wakaiangalia sasa, wanakwambia ni madawa ya kulevya.
Wanasema na magenge ya kihalifu.
Lakini nyuma ya pazia ni utajiri wa Venezuela.
Sawa. Hapo umechambua imeeleweka.
Morning Express.
Bwana, turudi zetu Tanzania.
Sawa.
Ingawaje najua kwenye magazeti yameandikwa mengi sana, ndio maana wakati mwingine tunafanya kuzihifadhi bana. Moja ya tukio ambalo lilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii weekend, kwa sababu leo ni Jumatatu, tunapeana pia yote ambayo yamejiri weekend. Ni moja tukio lile la kijana ambaye alipigwa kwenye video mjongeo, baadaye kawa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hivi vile na nini, yule ambaye alikuwa ameiba mparachichi kama unakumbuka wenyewe yani.
Ndio.
Sasa jeshi la polisi mkoani Iringa pale ikafafanua kuhusiana na tukio hilo ambalo la kikatili lilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, likimuonyesha kijana miaka 14, imefahamika hivyo na alitambuliwa jina lake kuwa ni Yohana Mgaya akipigwa na kuchomwa moto bwana kundi la watu waliomtuhumu kwa wizi. Sasa amezungumza na waandishi wa habari, alizungumza na waandishi wa habari kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi na kusema juu ya kijana huyo mkazi wa Don Bosco kata ya Mkwawa alihusishwa na tuhuma za wizi wa mali mbalimbali kama vifaa vya bajaji, simu, nguo na maparachichi. Sasa tumsikie hapa akizungumza kuhusiana na hilo. Ni moja tukio ambalo weekend lilitrend sana.
Tunaendelea na kazi za kioperesheni za kawaida za kila siku, lakini pia tunaendelea kusimamia mikutano ya kampeni ambayo inaendelea kwa hivi sasa na hatujapata changamoto yoyote na wananchi wanatoa ushirikiano wa kutosha. Lakini hata hivyo kuna taarifa ambayo ilienea kwenye mitandao ya kijamii kupitia picha mjongeo ambayo ilikuwa inaonekana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kijana mwenye jinsia ya kiume akipigwa na kuna wananchi ambao walikuwa wanajichukulia sheria mkononi.